Gidi, wewe ni Gidi? Gidi na Ghost, habari ya asubuhi.
Salama sana.
Okay, mi naitwa Jairus. Mimi shida ni moja.
Mm.
Mimi nilikuwa na bibi.
Mhm.
Sasa huyu bibi mimi nilikuwa nampenda sana, lakini nilikuwa nasaidia mama mzazi. Unajua mi baba alikufa ilikuwa 2004.
Mhm.
So mimi nilikuwa kama kijana mkubwa nasaidia mama na familia yangu pia.
Mm.
Lakini mama alipoona nimelemewa, nimemlemea sasa simpelekei vizuri, ndiye akaamua sasa kufanya venye mke wangu wa kwanza akaenda.
Mhm.
Sasa huyu akaenda hivyo, hata sikujua penye alienda.
Mm.
Nikakaa karibu mwaka mmoja tena nikamwoa mke mwingine wa pili.
Mm.
Nimejaribu kumwongelesha mama, lakini sasa unajua mama pia ni mkali, ukijaribu kumwongelesha unaona anakupeleka mbio, sio mtu wa kueleweka.
Mm. Na watu wa karibu, watu wa ma uncles, kwa sababu nasema baba aliaga.
Sasa ukijaribu kuita waugo nao hata pia wanaogopa kusonga karibu. Hakuna mtu mwenye anaweza mwambia je, anasema ati kama wewe ni mbeni ameamuka amefufuka, kuja uniambie ujinga kama huo. Sasa watu wanamuogopa pia. Sasa
Sasa Jairus, kati ya watu wote umeona mimi ndio nimkaribie huyu mama ambaye umesema unamuogopa. Umeona mimi ndio naweza kufanya hii. Unajua tayari unaniingiza baridi. Kama unasema kila mtu anaogopa mama, umeona Gidi na Ghost watatoboa?
wacha nikuambie kitu, unajua mama anaokopesha hiyo, lakini anaokopesha ili nisaidie, sababu maisha yenye napitia, ngoja ako na watoto wangu, lakini maisha yenye napitia Gidi, unajua ukinunua
Mm. Kwa hivyo haya ndio maana nakuuliza hivi Jairus, tafadhali tulia na unisikize tafadhali eh? Unajua una maneno mengi pia mpaka naanza kushuku eh? Una maneno mengi sana, nimeanza kushuku mapema.
yeah.
Swali ambalo nakuuliza ni hivi Na nisikize kwa makini.
Yes.
Unataka kuniambia wewe uwezi ongea na mama yako mzazi, mama ambaye amekuzaa, na muweze kujadiliana na aweze kuambia ni kwa nini amefukuza bibi yako ama ni kwa nini anafukuza mabibi zako?
Gidi, mama yangu mzazi ukikaa naye unakaa naye dakika 2.
Mhm.
Huwezi kaa naye sana mkapika story.
Na hao mabibi, na ngoja kidogo, na hao mabibi zako ambao wameenda, umewajaribu kuwafuatilia kuweza kujua ni nini ilitokea?
Sio mtu. Yeah. Mmoja alioleka kwa jirani.
Na huyo mwingine
Sasa kuoleka kwa jirani nikamfuata. Nikamwambia kweli ningependa turudi nyumbani, kama nimekukosea naomba unisamee juu nimezaa nao watoto wako nyumbani. Kisha
Umemkosea namna gani? Na umesema mama yako ndiye aliwafukuza. Mbona unasema tuliwakosea?
alienda kwa jirani, alishindwa pa kuenda, ndo akaoleka huko distance kidogo. Nikafuata akaniambia ati yes,
Okay, haya, swali lingine tena ambalo ningependa kuuliza. Sasa hivi umeleta hii kesi hapa patanisho, unataka kuambia mama yako nini?
ningependa niombe mama msamaha juu nataka kuoa nikae na bibi.
Kwa nini unataka kuomba mama msamaha na sio wewe umemkosea?
Ningependa tu nimuombe msamaha at least anipeko huru nikae kwa ndoa yangu vizuri.
Ndio nakuuliza, unamuomba msamaha ya nini na sio wewe umemkosea?
Sababu
Hilo ndio swali ambalo nauliza.
unajua Gidi, mama hajai kaa na bibi yangu.
Ametuambia eti amekuwa kioa na hao wake zake wanaenda, na anasema ni wewe labda unachangia kwa wao kuenda.
Sasa nachangia kivipi?
Anasema ni kama unawafukuza.
Sasa sina la kuongea na yeye sasa.
Eh?
Sina la kuongea na yeye.
Anasema
Yaani naweza fukuza, na mimi nimekaa na watoto watano. Wameniwachia watoto hata ashughuliki na watoto na anasema mimi nafukuza bibi zake.
aya, kumbe amekuachia watoto, wewe ndio unashughulikia watoto.
Hawezi hata kawaida ya 10 kununulia watoto, anasema mimi nafukuza bibi zake.
Oh, unajua
Sasa mimi siongei kwa redio, wacha akae na mimi nikae. Kama anaona mimi sio mama yake, wacha nikae sasa.
unajua
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
oh, kumbe ni mkali.
Ongei na yeye.
Mm.
Kama yeye anaona mimi ndio nafukuza vitu zake, wacha akae na mimi nikae.
Mm.
Mimi naumia na watoto, kwani naweza kubali nifukuze vitu Zake na mimi nikaa na watoto wake.
Mm. Hata ndio maana nimemuuliza itakuwaje mama unasema ati hataki mabibi zako na ni yeye analea watoto wako, watoto watano wote, eh?
Sasa bibi zake wakienda, mimi huwa nikikua.
Kwa hivyo
Huyu alienda kama mimi nilikuwa na hoteli kwa soko, kutoka kwa soko yeye ameenda. Sijui hata walikosana nini. Sasa ananiingiza hapo nini?
Kwa hivyo hao mabibi huwa wanatoka tu wanaenda zao.
Wanaenda tu bila hata mimi nimetoka hata si yuko nyumbani.
Ulikuwa umeenda soko, wewe kurudi unapata ameacha watoto.
Eh? Kwa hiyo alikuja achukue watoto wake mwenyewe, alinde watoto yake, na hata mimi sitaki watoto yake, mimi ni mchana, wacha akae na watoto yake, hata sitaki watoto wake kwa nyumba yangu. Hata simtaki.
Please enter the number you wish to call and then